Habari, karibu katika dondoo za Nyika Time, na leo tuko na part 2 ya mapambano hatari zaidi duniani kwa namna yake yalivyomalizika. Kama ulikosa part 1 usiwe na hofu, utaikuta tu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Cha kufanya tembelea Instagram, tunatumia jina Nyika Times, kule Facebook na YouTube Run Tanzania Initiative. Nazidi kuwakumbusha kila siku, unapenda kusoma vitabu, unapenda kuandika vitabu, download app ya Kalipa, ipo salama kabisa. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Pambano hatari lilivyomalizika kinamna yake ilikuwa ni pambano la Adolphowashington na bingwa wa dunia WA uzito wa light heavyweight Virgil Hills lililofanyika mwaka 1993. Katika raundi ya 11 Washington akakutana na kisa cha kushangaza alipojigonga kwenye kamera za televisheni zilizokuwa zikichukua matukio ya pambano hilo na kushindwa kuendelea. Ilikuwa ni wakati wa mapumziko kwenye raundi ya 11 ili kuingia raundi ya 12, wakati watu wa kamera wakisogeza kamera yao karibu na yeye kama ilivyo kawaida wakati wa mapambano ya ngumi. Bahati mbaya alijigonga na kuumia jichoni. Pambano la pili lilikuwa la Lennox Lewis dhidi ya Oliver McCall wa pili. Oliver alikuwa akijikinga tu na ngumi za Lewis bila kujibu mapigo. Ilikuwa ni pambano la pili lililopigwa Februari 7 mwaka 1997 kuwania ubingwa wa dunia wa mkanda wa WBC katika ukumbi wa Las Vegas Hills, Marekani. Lilikuwa ni moja ya pambano la ngumi la uzito wa juu yaliyomalizika kwa kushangaza na kupewa jina la Payback or Playback. Lilipewa jina hilo kwa sababu ya Oliver McCall kuingia ulingoni na kuanza raundi ya 4 na kuamua kutorusha ngumi yoyote kabisa. Yaani yeye alikuwa anapigwa tu ngumi sigunyo, ametulia. Alionekana kama amesusa, hataki kupigana. Akirushiwa makonde anakinga tu, anarudi nyuma na kutembea ulingoni huku machozi yakimtoka. Watu wakaanza maneno ya rudisha pesa ama jibu mapigo, na hapo jina la Payback or Playback lilipoibuka. Lakini baadaye ilikuja kuonekana Oliver McCall kwamba alikuwa na matatizo ya kiakili kutokana na msongo wa mawazo anaopata katika harakati za maisha. Kila mtu anakutana na changamoto mbalimbali. Kwa zile changamoto zilimfanya yeye hata kuingia ulingoni kushindwa kufanya pambano lake vizuri. Hadi kufikia hapo sina la ziada, na hiyo ilikuwa ni part 2 ya mapambano hatari zaidi duniani na namna yake yalivyomalizika. Nikisudi tu tembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia jina Nyika Times, kule Facebook na YouTube Run Tanzania Initiative. Wajanja wote tunasoma na kuandika vitabu kupitia app ya Kalipa. Mimi naitwa Magdalena Festo, bye bye.